Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 14 mstari wa 36. Ni ujumbe wa kutia moyo kukuambia kwamba bado una thamani mbele za Bwana. Bwana bado anakuthamini kuliko watu ambao wanakudharau. Bwana bado anakuthamini kuliko watu ambao wanakuona hauna maana. Mungu bado anakuthamini kuliko watu ambao wakikaa chini wanaanza kukusengenya. Wakikaa chini wanaanza kusema vibaya. Hapana, Mungu anakuthamini. Marko sura ya 14 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema ya kwamba, nitasoma kama ilivyoandikwa. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni, umelala kuweza kukesha saa moja? Yesu asifiwe sana. Nitaka nikuonyeshe tu maombi ya Yesu. Yesu amepanda mlima na wanafunzi wake watatu. Ameenda kuomba, amejitenga peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kumwambia Mungu, ina maana wewe Mungu unioni? Ina maana ulinituma hapa nije niteseke? Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda mwingine watu wanatutazama tu na thamani mkubwa, lakini kwa sababu tunaomba madhaifu mbele ya watu ndivyo wanavyotudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaniona Cosmas hapa nina furaha, nina amani, alafu kajua huyu Cosmas bana ana maisha mazuri, kumbe hujui maumivu nilionayo. Ndicho alichokifanya Yesu. Haleluya. Yesu hakukiri udhaifu mbele ya watu, hakukiri maumivu mbele ya watu wake, wanafunzi. Alikuwa ameketi peke yake, akaomba Mungu, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Hakuomba maombi hayo mbele ya wanafunzi wake. Kwa nini? Wangeshusha thamani yake. Wangeshusha thamani yake, wasema huyu si ametumwa, inakuwaje anaomba hiki kitu tena? Wangeshusha thamani yake. Kwa hiyo kuna namna, kuna vitu unatakiwa kuomba ukiwa peke yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hata kama unapitia maumivu, lakini hayo maumivu hutakiwi kushare na mtu. Hutakiwi kuanza kuomba kwa kila mtu. Kuna wakati unajifungia chumbani kumwambia Mungu, kwani huoni mateso unayopitia? Alafu ukija mbele ya watu waambie mimi ni mshindi. Mimi nina nguvu. Mimi naweza. Mimi naweza kupita hata kwenye mambo, naweza kupita, naweza kuvuka. Naweza kuvuka mto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kule umemweleza uhalisia Mungu wako. Mwambia Mungu, mimi huoni kama napitia haya? Huoni kama na mtihani huu? Kwa nini usifanye? Basi kama ni mapenzi yako, niweke imara, nisitetereke. Imani yangu iongezeke, wala isiumbishwe, wala isikatishwe tamaa na mtu yoyote. Utashangaa Mungu atakuwa pamoja na wewe. Utashangaa Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na hautamsaidia adui kukushambulia kwamba hauna thamani. Hautamsaidia adui kukutangazia kwamba hauna thamani. Una thamani mbele za Bwana, lakini badilisha kanuni ya maisha unayoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu angekiri mbele ya watu, wangemdharau. Na hali ya kwamba sivyo Mungu anavyomtazama. Mungu alikuwa anamtazama kama ni mtu wa thamani, amejitoa kwa vitu vya thamani. Kwa hiyo angethubutu kufanya hivyo vitu, angedharaulika nao watu wangemuona ni waovyo. Simama na kile ambacho Mungu anakitambua kuhusu wewe. Usisimame na yale ambayo watu wanatambua kuhusu wewe au wanatazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaelewana. Tunaelewana watu wa Mungu. Kilichomsaidia Yesu ni kwamba alitambua thamani ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na wewe kitakachokusaidia kwenye magumu au kwenye shida, usikate tamaa, usivunjwe moyo, ni pale utakapotambua thamani ya Mungu aliyowekeza kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kujua thamani ya Mungu aliyoweka ndani yangu, ninakwambia ndugu yangu, unaweza ukachukua hata spika ukatangaza Cosmas amefanya hivi, sitakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema sijui nini, kanisa hili limefanya hivi.
Hatutakusikiliza. Tunajua thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Utasema hawa watu wanapoteza muda, wanafanya hivi. Naambia tuache, tunapoteza muda, lakini we know, tunajua thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Full stop. Lakini kwa nini leo watu ni kona nyingi wanayumba huku, anaenda huku, anasumbuka, anahangaika, kwa sababu haelewi ni nini Mungu ameweka kwake na hajui namna gani ya kukitumia kile ambacho Mungu ameweka kwake. Isiwe kwako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo jua thamani ambayo Mungu ameweka kwako ni kubwa kuliko vitu vyote, na ndio maana uko hai, na ndio maana ni mzima. Kuna watu wanalia hawana miguu, kuna watu wanalia hawana afya njema, kuna watu wanalia hawali, wanajiuliza kesho atakula nini, wanajiuliza leo watoto wangu wataishije. Lakini wewe una uhakika wa kula, una uhakika wa kutembea, una uhakika wa kuamka ukaenda mahali ukapata kazi ukafanya ukapata hela. Kwa nini unajidharau? Kwa nini unajiona huna thamani? Bwana sivyo anavyokutazama. Mungu anakutazama kwa jicho lisilo la kawaida. Na neno la Mungu linasema jionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Utaona mambo yamebadilika pale ambapo utakapovibadilisha namna unavyoona au unavyotazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Badilisha namna unavyotazama na ujitazame ya kwamba Mungu, wewe unajua thamani uliyoweka ndani yangu, na mimi najua umenithamini, ndio maana niko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fika mahali unakaa kikao na Mungu, naambia hivi, Mungu, mimi umeniumbia kupitia haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi umeniumbia kupitia haya. Hata kama kuna kitu ulikuwa ukiona kio sawa, lakini naambia mwanangu, jipe moyo. Dhiki ipo lakini utashinda, kwa sababu mimi nilishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba dhiki hautakutana nayo. Dhiki utakutana nayo, na kataza katika ulimwengu wa sasa hivi. Dunia sasa hivi ndio iko mwishoni, imeharibika. Utakutana na dhiki ya kila namna. Haleluya. Utaamka kesho utapigwa la uso, utapigwa la mguu. Hiyo ni dhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaamka kesho atakwambia mguu wako mbaya. Atakwambia sura yako haivutii. Atakwambia maisha yako hayana maana. Na wewe unakaa unaanza kuziangalia, hivi kweli mguu wangu hauvutii, sura yangu ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kweli ndio hivi nilivyo? Mwambie hata kama sivutii, Yesu amenipa thamani. Hata mguu wangu hauko vizuri, ndio Yesu amenipa. Kwani sitembee, sinatembea? Kwani sifa zinafanya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Ndugu yangu, Yesu alimtukana. Yaani haijafikia kiwango tu cha, anafikia kiwango cha kutemewa mate. Hebu jiulize, mimi nakuja kwako naanza kutemea mate usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize, hata kama jiulize tu, mimi nakuja kwako naanza kutemea mate. Na kutemea mate bila sababu tu, ukijiona hujafanya baya lolote. Umeambia tu habari ya uzuri au ya upendo wa Mungu, halafu nakutemea mate. Hebu jiulize, jiweke kwenye nafasi ya Yesu. Alafu mwamba anasimama anasema, Mungu wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Umenithamini japokuwa wao hawaoni thamani, lakini mimi nimeona thamani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimtukana matusi yote. Wanaambia wewe si ulijifanya kwako, jiokoe. Wewe sijui nini. Ndio alikutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii mtu anakutana na kitu kidogo tu, analala chini, haamki wiki nzima. Kwa sababu fulani amesema kitu fulani kuhusu mimi. Ukijiuliza amechubuka, hakuna alipochubuka. Kuna kitu amekuibia? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tambua, mimi natamani tutambue thamani zetu. Tambua thamani. Haleluya.
Basi kama hujui, ifike mahali utakapokutana hayo mazito, mwambie Mungu, hivi kweli hiki kitu ndio kilivyo? Uwe na uhakika kama uko vizuri na Mungu, Mungu atakurudisha. Mungu atakufundisha, atakuelewesha kwamba mwanangu, siku. Yeremia 29:11 anasema, ninajua mawazo nayowazia, sio mawazo mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini hata ile siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu, ninaenda kumaliza, usichoke. Alafu mzuri zaidi tunakula hapa hapa. Tunakula hapa hapa. Unawahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikubaliana kama ni mmeo umpikie kweli kweli huko. Tukikubaliana hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alimtukana, wakamsema kwa maneno yote, lakini yeye hakujali chochote. Alijua aliyemleta ameruhusu hayo, hivyo hakujiona ni mnyonge, pamoja na kuwa alitamka na kujiona duni mbele za Mungu. Mwana wa Mungu, jione duni mbele za Mungu, usijione duni mbele ya watu. Ninarudia tena, jione duni, hauna maana mbele za Mungu, lakini usijione ya kwamba uko duni mbele ya watu. Si kama unaelewa.